Kubwa jalala, ewe jua takataka zote utupiwa ukubwa jalala, ewe jua takataka zote utupiwa.
Mazuri na mabaya twali wewe unaletewa, ila kimya chako dawa unamwachia Mola. Aya mazuri na mabaya twali
wewe unaletewa, ila kimya chako dawa unamwachia Mola.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, hii ni media yetu pendwa ya Twari Online TV na kipindi hewani hivi sasa Ahlul Dufufi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, kwanza ni kusii uweze kusubscribe channel hii ya Twari Online TV ikiwa hujafanya hivyo, lakini usiache kushare, kucomment katika vipindi vyetu. Kipindi hewani Ahlul Dufufi, na leo ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji wa Twari Online TV, tumekuja kwenu na mashehe zetu na walimu zetu kama unavyoniona hapa mbele. Mimi ni mtangazaji wako wa Twari Online TV katika kipindi hiki cha Ahlul Dufufi, langu jina Muungwana wa Kiwatu. Na sasa bila kupoteza muda tutafungua rasmi kipindi hiki cha Ahlul Dufufi, na jua unatamani kufahamu ni mada gani ambayo tumeweka mezani hivi sasa ama iliyotufanya tukusanyike hapa na tuje live kwa wewe mtazamaji wetu. Mada yetu tutaenda kuifahamu hapo mbele, lakini kwa maamkizi ya watu wa peponi nifungue kipindi hiki cha Ahlul Dufufi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, na kusihi tena usiache kusubscribe ikiwa bado hujafanya hivyo, lakini usiache kushare na kucomment katika vipindi vyetu. Tunapokea ushauri katika comment yako na pia tunaahidi kufanyia kazi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, hii ni Ahlul Dufufi, kipindi pendwa kabisa katika chaneli hii ya Twari. Sasa basi, ndugu mtazamaji, kama unavyoniona hapa mbele nipo na mashehe zetu, nikianzia huku kushoto mpaka kulia nipo na walimu zangu, na hawa ndio wenyeji wetu sisi Twari Online TV. Katika madrasa hii ya Swahili Madrasa tumekuja kwa lengo la kufanya nao kipindi, kwa sababu kuna jambo ambalo limeandaliwa na ambalo limefanya sisi Twari tuje hapa. Basi nataka kufahamu ni jambo gani, utafahamu, usiwe na haraka, baki hapo hapo, mazuri yanakuja. Twari Online TV tunaruka hewani hivi sasa katika kipindi chetu cha Ahlul Dufufi. Na mwalimu, kama ilivyokuwa ada, wewe ndio mwenyeji wangu, basi nitaomba nipate kusikia mwongozo wako. Kwanza ujitambulishe, wewe ni mwenyeji kutoka wapi ama darasa gani, halafu tutaendelea inshallah. Karibu mwalimu.
Naam. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na mimi ni mwenyeji kutoka Mtoni Sabasaba. Na ni mudiru wa madrasa Kiswahili, na mimi ni miongoni mwa watu wa madrasa Kiswahili.
Sawa, shukrani mwalimu. Mwalimu kutoka Mtoni Madrasa, kutoka Mtoni Madrasa Kiswahili.
Na
tumetaka tujue ama tunapenda tujue na tuwajuze watazamaji wetu hivi sasa sababu kubwa ya kutuhitaji sisi Twari katika darasa lako siku hii ya leo na kutuletea hawa wageni ambao tuko nao hapa ni nini zaidi, tufahamishe kwa hilo mwalimu.
ndio Sababu kubwa tuliopendekeza sisi na kamati yetu au uongozi wetu, kwanza tulipenda vipindi vyenu, tulipenda vipindi vyenu mnahusika na masuala ya Twali tu.
Sahihi.
Na sasa sisi vipindi vyenu tuliviona na kuvisikia na kuona kwenye matamasha mbalimbali, tukapendelea na sisi jambo letu hili tutumie na sisi chaneli yenu ili kukuza majambo. Na
sawa, nimekufahamu. Na je, mwalimu, sasa jambo ambalo umeliandaa ambalo limesababisha sisi tuje ama utwite tuweze kulisapoti na kushiriki jambo hilo ni jambo gani mwalimu?
Nimeandaa jambo la ziara. Nimeandaa jambo la ziara. Ziara hiyo lakini itaambatana na jambo la makaribishano.
Makaribishano. Na makaribishano atajumuisha darasa mbili au itakuwa darasa ngapi?
Hapo darasa litakuwa ni darasa mbili. Lakini darasa mbili hivyo kutakuwa na mfunguaji atawafungulia.
Kuna mgeni ambaye anatoka mbali ama ni hawa wadaa? Maana tumezoea kuona majambo ya sasa hivi kwa kuna makaribisho utasikia kuna mtu katoka Dodoma, sijui Arusha, Mwanza, ni mikoa tofauti tofauti au Zanzibar huko. Je, mwalimu wewe umeliandaje jambo lako katika hayo makaribishano?
Sawa sawa. Kwenye mgeni tulitarajia kupata mgeni, lakini kwa hali zetu za sasa hivi kidogo mambo yamekuwa sio shwari.
Haki tumeamua kubebana wenyewe kwa wenyewe hapa hapa kutoka Dar.
Basi ningependa kwa haraka uweze kunitajia majina ya darasa hizo mbili ambazo zitakuwepo katika siku yetu ya makaribishano.
Na kutakuwa na darasa Sirajan Munira kutoka hapa hapa Mtoni kwa Azizi Ali. Kutakuwa na Bukhari Madrasa kutoka Mission.
Siraja Munira kutoka Mtoni kwa Azizi Ali, lakini Bukhari Madrasa kutoka Mission.
Na Bukhari Madrasa.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, sasa naona umefahamu jambo kubwa kabisa ambalo limepelekea Twari Online TV kuhitajika katika madrasa hii ya Swahili hapa Mtoni Mtongani ama Mtoni kwa Azizi Ali. Na sasa bwana, nakukumbusha jambo ambalo limetufanya sisi tuje hapa ama tuhitajike. Kuna jambo letu la kumsifu Mtume na kumsalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya tarehe 23 mwezi huu wa tano. Tarehe 23 mwezi huu wa tano. Lakini kabla ya kuendea kwenye jambo letu kubwa, kuna jambo la makaribishano. Tunakaribisha shughuli hii, na shughuli hii ya makaribishano itakuwa tarehe 22, kwa maana siku moja nyuma, itakuwa ni Ijumaa. Tarehe 22 tutakesha hapa darasani kwetu kwa lengo la kumsifu Mtume na kumswalia Mtume vile vile, na inshallah Jumamosi yake tutaendelea na shughuli yetu. Sasa mwalimu, kwa haraka haraka japo kwa ufupi, tupe ratiba, itaanzaje siku ya Ijumaa na itaishaje, na itaanzaje siku ya Jumamosi itaishaje, kwa haraka haraka.
Kwa siku ya tuanze na siku ya Ijumaa hiyo.
Tuanze na Ijumaa mwalimu.
Kwa siku ya Ijumaa itaanza saa 2 baada ya swala, na itaanza baada ya swala mpaka nahisi itakuwa alfajiri hiyo.
Ndio usiku. Sawa sawa.
Na kwa siku ya pili kwa Jumamosi nayo itaanza, hapo kutakuwa na mahafali ya vijana.
Jumamosi sasa. Sawa.
Tutaanza kuanzia saa 10 mpaka saa 1 tutamaliza hapo, alafu tutafata sasa, tutapumzika naona kidogo hapo kusubiri jambo la usiku hilo saa 2.
La usiku. Ndio.
Baada ya swala tunaanza muda mambo yetu hayo.
Muda wa mambo yetu inshallah.
Lakini hapo tutaanza kwanza kumsifu Mtume kindaki ndaki na kiasili kabisa.
Sawa sawa. Kindaki ndaki kiasili kabisa.
Asili zote utazipata hapo, utapata nai, utapata shazili.
Sawa sawa.
Naam.
Burudani zitakuwepo. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, bwana nakusihi bwana usiache kufuatilia kipindi hiki cha Ahlul Dufufi kila kinapokuwa hewani.
Burudani zitakuwa.
Na kufanya hivyo ili wa kwanza kupata notification zetu, basi usiache kusubscribe kwa kugusa alama ya kengele ambayo imeandikwa subscribe, maandishi yake ni mekundu. Lakini pia ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, bwana umesikia jambo letu namna lilivyo. Siku ya tarehe 22 kutakuwa na makaribishano, tarehe 23 kuanzia majira ya saa 10 tutaanza mahafali yetu ya vijana mpaka atakapoisha, na inshallah saa 2 baada ya isha tutaanza masuala yetu yale ya kumsifu Mtume kindaki ndaki kiasili zaidi. Utapata njia zote, masuala ya nai, ikiwa mpenzi wa nai utapata. Kwa wale wapenzi wa shazilia dufu ndogo zile za kuchoma na moto zitakuwepo, lakini kadhalika kwa wale wapenzi wa dufu zetu dufu kubwa lile bwana dufu litakuwepo. Sasa basi kwa haraka haraka, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, nataka tulichambue japo kwa ufupi ili jambo letu la Ijumaa. Na hapo unaponiona kushoto na kulia kwangu nipo na masharifu, nipo na walimu hapa ambao hawa ndo watakuwa washereheshaji wakuu katika jambo letu la tarehe 22 ambao ni makaribishano. Basi pia vile vile watajitambulisha wao kwa wao na pia tutapata kusikia maneno kutoka kwao. Na mwalimu, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mwalimu bwana, ningeomba na wewe japo kwa ufupi kuwafahamisha watazamaji wa Twari Online TV, wewe ni nani, unatokea darasa gani na upo hapa kwa ajili gani?
Naam, kwa majina naitwa Ustadh Abdul Qadir, nipo naishi Mtoni Mtongani, ila darasa langu lipo Mission hapo ambao ni Bukhari Madrasa, na tupo hapa kwa ajili ya makaribishano ama kwa ajili ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa, mwalimu kutokea Bukhari Madrasa Mission. Je, kwa haraka haraka pia vile vile, maana muda ushatutupa, tupate kufahamu kwanza ili jambo ulipoambiwa unataka kukaa jamvi siku ya tarehe 22, ukatajua na mtu akukaa naye jamvi, wewe kama mwalimu wa darasa hilo ama kiongozi ulilipokeaje hili jambo na ikawaje mpaka ukalikubali? Nataka kufahamu siri yake ni nini.
Naam, nashukuru sana, na kikubwa nimelipokea tu kwa furaha na amani, kwa sababu darasa ambalo nakutana nao ni watu ambao ni wadhoefu, wanajua, wanaelewa.
Wazoefu.
Sasa mimi bado nipo katika hali ya kujitafuta, lakini nakutana nao nijue nijipime kwanza uzani wangu. Je,
Kwa mwalimu umekubali jamvi kwa lengo la kujifunza.
yes, nataka kujifunza kupitia wenzangu.
Sawa, wewe umetaka kujifunza, ila wapenzi watazamaji wa Twari Online TV wao wanataka burudani. Sasa ndani ya kujifunza kwako unawaambiaje ambao wanataka burudani?
Burudani watalipata. Nawaambia wakaribie tarehe 22.
Naam.
Tupo live, tutakutana hapa uwanjani. Hakuna kupepesa, hakuna kuogopa.
Hakuna kupepesa au ni Bukhari Madrasa wanakuambia hakuna kupepesa, hakuna kuogopa.
Hakuna kuogopa. Bukhari Madrasa. Wala hakuna kuogopa.
Siku ya tarehe 22
Tutakaa uwanjani tarehe 22. Kama upo mbali basi karibu. Upo Dodoma karibu.
inshallah. Na kama upo mbali karibu, upo Dodoma karibu. Ukishindwa kufika basi fuatilia Twari Online TV, itakuwa mubashara kabisa juu ya matangazo haya kuanzia tarehe 22 siku ya makaribishano mpaka pale tamati yake tarehe 23 baada ya jambo kuisha kabisa, tutakuwa tupo live Twari Online TV.
Sana kabisa.
Huyo ni mwalimu kutoka Bukhari Madrasa, umesikia tambo zake, umesikia ujumbe wake, anakwambia wapo vizuri na wapo kwa ajili ya kujifunza, lakini burudani itapatikana.
Burudani ipo.
Kwa hiyo hapo chukua mawili, kuna burudani alafu kuna somo. Je, Bukhari kaja kujifunza ama kuna kitu nyuma kakificha anataka yeye kumfundisha mtu? Tutajua siku ya tarehe 22 biidhnillahi taala. Pia kushoto kwangu nipo na mwalimu pia vile vile ambaye ni mshereheshaji wetu wa pili katika jambo letu hili la jamvi ya siku tarehe 22. Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Mwalimu, kama tulivyoanza umesikia tulipotoka mpaka tulipofikia.
Naam.
Pia umesikia aliyozungumzwa kutoka kwa mwenzetu mshereheshaji wetu katika siku hiyo ambayo utakuwepo naye.
Naam.
Basi mwalimu, kwanza na sisi tungetaka kufahamu namna ulivyolipokea hili jambo kwa ukaribu wako na kwa heshima yako mpaka umeletewa darasani kwako jambo la makaribishano katika shughuli ya ndugu zetu hawa Swahili Madrasa, na ukatajua na mtu wa kukaa naye. Je, ulilipokeaje na maandalizi yako yapoje na tutarajie kitu gani siku ya makaribishano inshallah?
Inshallah, kwa jina naitwa Sheikh Salum bin Ali maarufu Mwalimu Kichumvi. Nimepokea jambo vizuri tu kwamba Bukhari wasije kitoto. Narudia, Bukhari wasije kitoto, waje kwenye kazi, na kama kuja kusoma kweli waje na madaftari yao, wasisahau na kalamu.
Kitoto wasisahau na kalamu. Inshallah kabisa. Bukhari wasije kitoto, na kama wanakuja kusoma basi waje na daftari na kalamu.
Waje na daftari na kalamu zao mkononi.
Mimi nataka niwaongezee kitu kimoja katika Bukhari watakapokuja. Waje, kwa sababu tumezoea kuona wanafunzi wakienda shule sio daftari na kalamu tu, kuna vitu wanaongeza. Kwa hiyo Bukhari wakiwa wanakuja bwana, kama mmoja kusoma shehe, chukua daftari, kalamu, chukua fagio na kidumu cha maji.
Ndio.
Baada ya shughuli kuisha tufagilie uwanja wetu baada ya darasa kufanyaje kulipata. Sijui anaelewa, maana shehe kashasema darasa utalipata, ila hamji kitoto.
Nakuelewa vizuri. Hatuji kitoto. Hatuji kitoto. Na wala sio wanyonge sisi.
Basi usahau fagio, sio yote.
Sio wanyonge kabisa.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, na kusihi bwana, kama unavyosikia tambo zimekuwa nyingi, japokuwa muda wetu hauturuhusu, lakini tambo zimekuwa nyingi. Nilitamani tuzungumze zaidi na zaidi, ila naona muda unatukimbia. Ila nakusihi tena usiache kufuatilia Twari Online TV, lakini usiache kuwepo katika jambo hili. Ndugu yangu Bukhari hapa ameniambia siku hiyo anakuja kutoa burudani, lakini kuna funzo. Ndugu yangu pia upande wa pili kaniambia bwana, siku hiyo anakuja kumfundisha anachokitaka kufundishwa, lakini asije kitoto. Je, kwa nini asije kitoto? Mimi na yeye hatujui, tusubiri siku husika iweze kufika. Mwalimu, narudi tena kwako wewe Sharifu, narudi kwako wewe mwenyeji wetu.
Naam. Naam.
Nataka kujua ni kwa nini ulichagua Bukhari Madrasa na mwalimu hapa darasa Siraja Madrasa wawe ndio washereheshaji wetu katika ili jamvi letu la makaribishano, aliyakuwa darasa zipo nyingi ndani ya ukanda wako, au niseme Dar es Salaam nzima darasa zipo nyingi.
Siraja.
Kwa nini ulichagua Siraja na Bukhari? Kwa nini?
Inshallah. Nilipenda, nasema nilipendelea kiundani. Ni mapendeleo mabwana, kwa sababu kabla ya jambo hili hapo nyuma alitakiwa kukaa wao, na jamvi nyuma lilipitaga kama bwana alitakiwa kukaa wao, nikasema hapana, ni jambo limwakimbia, lakini acha tena tuwaingize tena uwanjani. Anasema mazuri mwalimu,
Sawa sawa, ilikuwa kuna ratiba nyuma ila ikatoweka kwa mipango yake Mungu, lakini ukairudisha tena.
ikatoweka ikarudisha tena kama hivyo.
Au itakuwa labda wenyewe pia wanazo za chini chini wanatakana sana katika jamvi uko na hata inawezekana kama wao wenyewe alikutoweza kidogo, shehe bwana, niekee Bukhari, niekee Bukhari.
Kwa hivyo zipo shona, kwa sababu hata ile jamvi la mara kwanza mabwana niliwaekewa, akasema silaja wao, kaniambia hapana, Umetuwekea mtoto mdogo mdogo huyu. Maamio ungetuwekea huyo Bukhari.
Sawa sawa.
Nikaambia inshallah ina tabu, ipo siku mtakutana.
Mtakutana tu.
Na Mungu katia wepesi wake tutakutana hapo tarehe 22.
Mashona kutaka huko.
Ehe.
Nipo vizuri.
Shehe Mashola kutaka huko.
Siogopi.
La.
Yaani ninachosema hivi, siogopi. Tuje uwanjani, kila mtu aweke zana pale, dufu lipigwe.
Shukrani. Burudani ipatikane.
Burudani ipatikane.
Waislamu wafurahi.
Hilo tu. Hatuna wasiwasi kwa hilo.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, usiache kusubscribe channel yetu ya Twari Online TV, lakini kama unavyosikia hiyo kipindi chetu kinaenda mubashara kabisa kama tulivyokusudia. Na ndio matangazo yetu ya siku hii ya leo katika kipindi chetu cha Ahlul Dufufi. Kama ulivyosikia hapo bwana, ndugu zetu wametoa tambo zao za kutosha. Basi tusimalize sana uondo, tumalize sana utamu, tusubiri tu siku husika. Hiki ni kilikuwa kikao chetu kwa ajili ya kulizungumzia jambo hili ambayo tunaenda kulikusudia ama tunaenda kulitimiza siku ya tarehe 22 mpaka tarehe 23. Walimu zangu, kwa haraka haraka nataka tufunge kipindi, nitaka nisikie neno kutoka kwenu, maana mwalimu alishazungumza kuhusu Twari, lakini mwalimu kutoka Bukhari Madrasa nataka uzungumze japo kidogo kuhusiana na Twari Online TV. Lakini pia mwalimu nataka uzungumze japo maneno mawili matatu kuhusiana na sisi Twari Online TV, kama unavyotujua ama utujui, lakini nataka nisikie jambo kutoka kwako kuhusu Twari Online TV.
Mimi niseme nashukuru sana na Twari Online TV kwa kuwa mpo na kwa ajili ya Maulid ama kwa ajili ya matwari na kwa ajili ya kurusha hivi vitu hewani na kwa Waislamu wengine kuona. Kwa sababu gani? Unaweza ukatoa ukaona shughuli yako, basi mtu hawezi kuipata ratiba kwa muda huu. Labda anaweza akaingia mtandaoni akaikuta akiwa yuko Dodoma, Arusha, Morogoro, Mbeya, wapi, unaona? Anaweza akaipata kwa haraka. So kwa nyinyi ambao Twari Online TV, tunashukuru sana kwa ujio wenu na tunashukuru sana uwepo wenu, na bado tunawakaribisha tena sana.
Inshallah mwalimu, shukrani sana. Allah akituwezesha tutakuwa pamoja kwa kila jambo inshallah.
Amin. Amin inshallah.
Na mwalimu pia karibu tusikie jambo mawili matatu.
Naam, mimi naamini kwamba ukiendelea na utaratibu huu wa kupushi majambo ya kidufu, basi tutafika mbali sana kama madrasa ambazo zinatumia dufu kubwa.
Amin.
Kwa mimi nashukuru sana, mjitolee, muwe na moyo na mtende haki basi.
Tujitolee, tuwe na moyo, tutende haki inshallah.
Mtende haki, jambo lioneshwe live live, watu waone live.
Hilo ni manoti mwalimu wangu. Basi inshallah mimi na mwalimu nakuahidi tutajitolea, tutakuwa na moyo na tutatenda haki biiznillah taala. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, sasa anafunga rasmi kipindi hiki cha Ahlul Dufufi. Tulikuwa na walimu zetu kutoka hapa Sahili Madrasa, tukawa na mwalimu kutoka Bukhari Madrasa na kutoka Siraja Madrasa.
Siraja.
Tumekuwa nao katika jambo hili mwanzo mpaka kufikia tamati yake, na hiki kilikuwa kikao cha kheri na tumekiendesha kwa kheri na kimefikia tamati ya kufikia jambo kwa kheri. Tumekuja na hili jambo la kuwahitaji walimu zetu pande zote mbili ili tupate jambo kwa upana zaidi, na inshallah siku ya tarehe 22 basi mimi nitakuwepo. Wewe je, fanya usikose. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.